Wacha Wakenya wote wafanyiwe vetting. Wakenya ambao ni foreigners, wacha wafanyiwe vetting, ijulikane wamezaliwa wapi, wamekuwa vipi, ndio waweze kupewa vitambulisho vya Kenya. Lakini tukisema ni kufungua mipaka, hapa tutakaribisha Boko Haramu, Al-Shabaab, Al-Qaeda, kila kikosi tutakaribisha hapa.
Yes, okay. Asante sana Mr. Speaker. Ni bunge wazi la Changamwe, kwa majina ni John aka Wajackoyah #tingishamti. Mr. Speaker, nikiongelea kwanza hii mambo na vitambulisho, ati president kuondoa wale jamaa ati mtu asifanyiwe vetting. Hii ni ishara ya kuwa tayari president ashaanza siasa yake ya 2020, ya 2027. So tusishinde tukiongea mambo mengi ama kufanya ama kupiga kelele mingi, tujue wazi hii ni siasa. Swali ambalo tunastahili kujiuliza vizuri ni baada ya hii siasa kuwa inaendelea kufanyika, madhara yake baadaye itakuwa ni gani, Mr. Speaker? Ukweli ni kuwa endapo watu wataendelea kupata hizi vibali hivi bila kuchunguzwa, bila kuangaliwa, kuhojiwa, huyo mtu ajulikane ni wa wapi, ametoka kijiji gani. Mr. Speaker, ukweli ni kuwa tutaanza kuleta kila aina ya mhalifu katika hii nchi ya Kenya, na visa yetu ya Kenya itaanza kutumika vibaya, kwa sababu utakuta huyu mtu ni kweli ako na visa ya Kenya, ila si Mkenya. Kwa saa yote itakuwa imekoziwa na siasa, na ndio sababu mtangulizi wake aliwahi sema siasa ni mchezo mchafu. Kupitia hii siasa ambayo anaenda kufanya saa hii, hii kampeni ambayo sasa ameenda kuendeleza, inaenda kupeleka nchi ya Kenya mahali ambapo sipo. So naomba endapo kuna wenye ambao wanaweza kwenda mahakamani na kupinga hii issue, Mr. Speaker, wakaweze kuharakisha hiyo kitu ikaweze kusimamishwa. Sheria ambayo ilikuwa inatumika toka kitambo itumike hiyo.
Nikija kwa mambo ya vitambulisho, Mr. Speaker, 1984 wakati wa former President Daniel Toroitich Arap Moi, hiyo mipaka ilisimamishwa wakati Somalia walikuwa na vita, St. Mary akiondolewa. St. Mary? St. Mary kwani aliondolewa lini? Si ni wakati wa Moi? Mr. Speaker, kutoka wakati huo mipaka yetu imekuwa imefungwa. Sababu ya nini? Ya kuwa Wasomali wanatoka kwao kule wanaingia Kenya, wanapewa vitambulisho, alafu wanapitia hapa Kenya, wanaingia airport, wanaenda kupiga bomu Tanzania, wanaenda kupiga bomu Amerika, wanaenda kupiga bomu Germany, wanaenda Britain kupiga bomu. Lakini ikionekana ni mtu wa wapi? Wa Kenya. Kumbe ni Msomali amepitia hapa mpakani akaingia Kenya, akachukua kitambulisho wa Kenya, akaenda kufanya uovu. Mr. Speaker, mimi siwezi kubaliana. Mbona mimi huko ni kama Kipruto amezaliwa London akakuja hapa akaletwa akiwa mzima. Hata wale Omondi na yule anasema sijui nani walikuwa kwa sababu walifanya kuingizwa Somalia. Walikuwa wanachukuliwa hapa, wengine majengo hapa. Akina Rogo, akina Makaburi hapa walikuwa wanachukua vijana wetu hapa, wanawapatia pesa nyingi, wanaenda kupigana Somalia. That means hii mbegu ya Somalia si mzuri sana tukikaribisha hapa Kenya. Mr. Speaker, mimi nakataana na vile rais wetu alisema ati wafanyiwe, wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting. Wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting. Hapa tutaingiza Al-Shabaab, Tutaingiza Boko Haramu, tutaingiza hii ingine iko huku inaitwa nini ya Kongo hii? M23. Hapo tutaingiza vikosi vyote. Hamas tutaingiza hapa. Al-Qaeda tutaingiza hapa bila kujua, tukisema ya kwamba tunasaidia Wasomali wetu. Let's Kenya concentrate na wale Wasomali wako Kenya. Yule ambaye anatoka nje anakuja hapa, amezaliwa hapa na wazazi wote wake wawili ni wa kutoka Somalia, wacha aregeshwe kwa Somalia, asipewe kitambulisho hapa. Hata kama umezaliwa hapa, tunajua familia ya kina Duale kwao ni mahali fulani. Huyu Duale huyu ambaye yuko hapa spika wetu, tunajua babake na babu yake na babu mukasa babu yake alikuwa mtu fulani. Hiyo ndio watu tunapatia kitambulisho, sio mtu atoke Somalia ati amekuja Kenya kununua muguka. Mr. Speaker, sin baba. Yes. Mimi sijaongea kuhusu Wasomali ambao wamezaliwa Kenya kama wewe. Wewe tunajua babu yako alikuwa mahali, babu mukasa babu yako alikuwa mahali. Hiyo tunajua. Lakini hao Wasomali wamekuja jana. Unapata mtu wako na kitambulisho na ana miaka 70, lakini kitambulisho amepata jana. Huyo kweli ni Mkenya? Kusema ule ukweli, mtu ana ndevu nyeupe kama kipurutu hapa, lakini kitambulisho amepata 2021. Hiyo ni Mkenya? Alikuweko hii miaka yote, alikuwa wapi?
Hakuna mtu wa kuchangia nawe Duale.
Mr. Speaker,
Kuchangia. Kama Joni hapa ataongea masaa.
Mr. Speaker, chama ni awache kuumwa na maneno. Kama unataka kuchangia mimi nitaondoka, utakuja utachangia.
Mwambia kama kuna mtu anachangia.
Mr. Speaker, mimi nasema namna hii.
Wauliza, inaweza kuwa watu wangoja kina Matano hapa.
Mimi namalizia nikisema namna hii.
Usichukue time na una point.
Yeye alikuwa hapa, alikuwa na pointi gani? Mr. Speaker, namalizia nikisema namna hii. Wacha Wakenya wote wafanyiwe vetting. Wakenya ambao ni foreigners, wacha wafanyiwe vetting, ijulikane wamezaliwa wapi, wamekuwa vipi, ndio waweze kupewa vitambulisho vya Kenya. Lakini tukisema ni kufungua mipaka, hapa tutakaribisha Boko Haramu, Al-Shabaab, Al-Qaeda, kila kikosi tutakaribisha hapa. Asante sana.